E bana, mambo vipi? Mimi ni The Big Presenter kutoka ChimnyengeOnlineTV. Bana, tunafahamu Ijumaa hii ya tarehe 5 ya mwezi wa 4 2024 kulitokea mechi mbili kubwa hapa Afrika. Mechi ya kwanza ilikopo kule nchini Afrika Kusini, Mamelodi dhidi ya Yanga. Mechi hiyo iliisha bila kufungana na pia kulitokea goli la Aziz Ki pia likataliwa na mwamuzi kupitia VAR. Watu wengi sana wamekubaliana kama goli lilikuwa ni la halali, lakini mwamuzi alilikataa na mwisho wa siku Yanga ameenda kutolewa kwa mikwaju ya penalty, au sio bana? Na pia mechi ya pili ilipigwa kati ya Al Ahly dhidi ya Simba. Simba kafungwa 2-2, kapoteza ugenini 2-2. Mara ya kwanza, mechi ya kwanza alifungwa moja nyumbani, kwa hiyo moja kwa moja ya Simba naye ametoka, na pia Yanga naye ametoka, lakini Yanga ametoka kwa kutolewa kwa mikwaju ya penalty. Ya bana, kupitia stori hii hapa ya Yanga, goli hilo ambalo linatrend sana mtandaoni mpaka sasa hivi. Huyu hapa ni naibu wa sanaa, utamaduni, sanaa na michezo, Hamis Mwinjuma Mwana FA amefunguka yafuatayo, na nukuu: nimetoka kuongea na viongozi wa Yanga na tumekubaliana tunaiandikia CAF kulalamika kuhusiana na goli la wazi lililokataliwa. Halitobadilisha matokeo, lakini angalau tuweke kumbukumbu sawa, na ikithibitika hata mwamuzi achukuliwe hatua stahiki. Lile lilikopo goli halali. Huyu ni naibu waziri wa sanaa, utamaduni, sanaa na michezo Hamis Mwinjuma Mwana FA. Nini maoni yako? Lilikuwa goli ama si goli? Maana hii ni trend ya kibongo bongo sasa hivi inatrend sana na yani bongo bongo history inatamba sana sana. Mimi ni Salvani Kanikani nasema hala.